Poa.
Hongera kwa ushindi na hongera pia kwa kufuzu.
Aisee, asante sana. Tunashukuru sana.
Erasto, unaweza kusema umecheza kwa mafanikio soka la Tanzania, miongoni mwa vizazi ambavyo vimeipeleka Tanzania AFCON kwa mara ya kwanza baada ya miaka 39, lakini miongoni mwa wachezaji ambao wameipeleka Tanzania CHAN kwa mara ya kwanza 2009, lakini mnarudia tena baada ya miaka 10 kuikumbuka. Nini siri ya Erasto na nini siri ya ushindi huu?
Kwanza tunapenda tushukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi aliyotupatia kwa kuweza kuqualify kwenda mashindano ya CHAN. Kikubwa ni kujituma tu kwa sababu mechi haikuwa rahisi, mechi ilikuwa ngumu sana, lakini kwa umoja wetu na plani ya mwalimu, mimi na imani ndio hiyo ndio iliyotusaidia mpaka tukapata matokeo.
Umecheza national team kwa kiwango cha juu kwa muda mrefu, hujawahi kushuka, yaani hakuna mtu alishawahi kuletea mashaka uwezo wako, yaani kaitwa kwa Erasto labda anastahili. Nini siri yako ku maintain kwa ubora kwa zaidi ya miaka 10?
Kwa hilo ndugu yangu mimi nashukuru tu, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anaweza kunipatia uwezo huo, lakini kingine ni kufanya tu mazoezi, kufanya mazoezi, kujituma, kingine kujitunza tu. Sababu kujitunza kuna lugha, kuna ukisema mtu kujitunza kuna yani mtu anaweza akafikiria vitu vingi sana, lakini mojawapo ni kupumzika, kulala, yani kulala mapema. Sababu sisi wachezaji tunatakiwa tu tunalala mapema kwa sababu kazi yetu ni ngumu sana. Kwa hiyo kikubwa ni kupumzika na kulala mapema.
Erasto, binafsi nimekushuhudia mara zaidi ya tatu kama sio nne ukipiga faulo zinaingia moja kwa moja nyavuni. Hata jana nilikuwa sehemu ambayo kama unaenda kupiga Erasto, mtu akasema huyu Erasto anapiga, akikosa anabebesha mwamba. Yaani kitu kipi kipo kwa Erasto katika mipira iliyopita?
Kikubwa mimi nadhani tu ni neema tu amenishushia Mwenyezi Mungu, lakini kwamba kwenye kupiga penati nini, kupiga faulo ni huwa tunafanyaga mazoezi mara kwa mara, sio mara nyingi sana, ila tunafanyaga mazoezi. Na kikubwa kuwa na target kwenye mazoezi, kila kitu kinaanza kwenye mazoezi. Ukiwa unafanya mazoezi ni faulo, hata kwenye mechi inatokea.
Asante.
Nashukuru sana.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678 477.